TV Nuru ya Uislamu.
Masafi yalivyo na yanaweza kutakasa kingine. Utayajua aje? Hiki ni kitu muhimu sana kwa watu wenye kufuata madarasa. Maji tahur masafi utayajua aje? Ni maji ambayo yameeneza masharti hayo mangapi Waislamu? Matatu. Sharti ya kwanza, kwa sababu maji masafi yoyote yale, maji masafi yoyote ambayo ni tahur yanakuwaga yameeneza masharti matatu. Sharti ya kwanza, launuhu. Maji masafi yanakuwaga hayana rangi, yanakuwaga hayana rangi. Na ndio maana ukaulizwa na mtu, rangi ya maji ni rangi gani? Hata ile ya Tanganyika ina rangi gani? Ukiachota hivi ina rangi gani? Haina rangi. Kwa hiyo ndio maana ukifikia kwenye maji yote nyumbani unapewa kutawaza, ukiyatizama unaona fanana na chai vile yapo. Au wakati mwingine mekunda mekunda, au wakati mwingine rangi ya vumbi, lazima kwanza ubane breki kidogo. Mbona maji yako hivi? Kwa hiyo asili ya maji yanakuwa hayana rangi. Moja. Ya pili, taamuhu. Asili ya maji hayana guu, hayana ladha. Hata kama huwa mnadanganya mnasema kinju ni tamu, nani amekudanganya? Cha utamu ni sukari. Kwa hiyo yanakuwa hayana ladha. Tatu, rihuhu, asili ya maji hayana harufu. Maji masafi hayana harufu. Ndio maana ukianza kutawaza unasema mbona yana harufu ya petroli? Inafikia hivi. Au mbona yana harufu ya maziwa? Au mbona yana harufu ya chai? Haya sio tena tahuru haya. Kwa sababu tayari pameshaingia kingine. Kwa sababu maji safi hayana harufu, hayana rangi na hayana nini? Onjo, ladha, hayana ladha. Imeeleweka mpaka hapo? Hayo yenyewe yameeneza hizo sharti tatu, ndio unaruhusiwa kutawadha nayo, ndio unaruhusiwa kujitwaharisha kwayo kama ni janaba, udhu mkubwa. Ama mau tahir, ama maji masafi ambayo sio tahuru, wal mau alladhi khalatahu shay'un tahir, ni maji ambayo yamechanganyika na kitu kisafi. Mfano, unapokuwa umeandaa maji yako ya kutawadha, pengine amepita mke wako anataka kusongea kaugali kamihindi hivi, bahati mbaya akajikwaa unga ukamwagikia mwa yale maji. Kila mwenye busara na mwenye akili, unga sio uchafu. Ongo kweli? Kwa hiyo unga ni usafi, lakini umechanganyika katika nini? Katika maji. Kwa hiyo yale maji yanakuwa ni masafi, sio machafu, kwa sababu kuingia uchafu. Kwa hiyo ni maji ambayo yamechanganyika na kitu kisafi. Haya maji ni masafi, lakini haijuzu kujitoharisha nayo. Kwa nini? Nani anapaona hapo sababu? Kwa nini? Naam? Asante sana. Imeshapoteza moja ya sifa yake, yamekuwa na rangi. Yamekuwa na rangi, haya haifai. Isipokuwa dini yetu ya Kiislamu dini nzuri sana. Isipokuwa kama yatafata sheria aliyotupangia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi abi wa ummi. Wallahi alikuwa ni mzazi, na Mungu awarehemu wazee wetu waliotangulia, waliotumikia Uislamu hata kama walikuwa hawajausoma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, almau idha balagha kullatain la yunajisuhu shay, maji yakiwa yameeneza kiwango cha kullatain. Ili neno nilianza kulisikia nikingali mdogo, sijajua hata kama nitasomaga dini. Kila ukienda katika misikiti ya zamani unasikia kolateni hiyo hapo, ndio watu wanatawadha. Mungu awarehemu babu zetu, wallahi Mungu aliwapa upeo kabisa. Mtume anasema maji yakiwa ni kiwango cha kullatain, la yunajisuhu shay'an illa idha taghayyarat ihda awsafuhu thalath, hayachafuliwi na chochote isipokuwa kama pataingia kitu alafu kikageuza moja mwa zile sifa zake tatu. Kinyume na hivyo inakuwa ni masafi. Maji yenye yameeneza kullatain. Na kullatain baadhi ya maulama wamesema kwamba ni kuanzia lita 210 kupanda. Lita 200 na ngapi? Na 10 kupanda. Kwa lugha ya mbio mbio maana yake ni sawa sawa na pipa. Nadhani pipa ni lita 200, zile pipa za zamani. Kwa hiyo unaweza kuwa na pipa nyumbani la maji, mfano pipa la maji lita 250. Kwa ulimwengu wa leo tunaishi watu wako na yale matanki.
La lita 500, la lita 300 yapo. Limejaa maji, mau tahur. Kanakuja katoto kako, kale kadogo dogo kale ka ihsani kale kanakuja. Nye mmezubaa tu kamepanda na kenye mpaka juu mpo, kanadumbukiza mkojo Sheikh. Inawezekana. Lakini we mnamtoa mbio, lakini mkojo ulishaingia. Lakini kutokana na uchache wa ule mkojo wa mtoto, yale maji hayageuzi rangi, wala ukiyashika hausikii harufu ya mikojo, wala hata ukiatia mkinywa hausikii ladha ya mikojo. Yale maji yanakuwa ni tahuru vile vile na unatawadha. Hapo akili za watu zinaanza, nimemuona sheikh, siwezi. Hauwezi kwa sababu mna maji mengi. Kila siku neema ina mtihani. Kwa kuwa mna mengi hautaweza. Lakini kuna nchi za wenzetu kusema wapate hata hilo bidoo moja la lita 20 ni shughuli. Ndio maana dini inatizama kote huko. Kwa hiyo hao wanatizama hapo, amekojoa yeye, wanatizama kama ikugeuza rangi wala onjo wala harufu, maadamu ni zaidi ya kulataini, zaidi ya lita 210, maji yako masafi, isipokuwa mpaka ibadilike. Na hiyo ndio inatusaidia na sisi Tanganyika. Au besahau jamani, hapa ingi uchafu mle. Muulize kaka zangu wanaotumika kwenye mameli watawaambia. Na haja kubwa na haja ndogo, moto chini huko. Lakini kwa muda yanakuwa hayajabadili onjo, harufu, rangi, tunatumia. Imeeleweka eh? Kwa hiyo dini haikuacha kitu. Kwa hiyo mau tahur, maji ambayo ni masafi kwenye asili yake ya kuchanganyikana na kitu, hayo ndio inajuzu tuweze kutumia kunako udhu mdogo ambao ni wasala na udhu wa mkubwa ambao ni kujitaharisha mwili mzima kwa kukoga. Na vile vile tujitahidi tunapokuwa tunatawadha tukumbuke kwamba ni ibada, na inapokuwa ni ibada malengo yetu ni ihtisabu, kutafuta thawabu. Tuyatekeleze tukiwa tuko na nia tatu, ndio tunapata thawabu vizuri. Nia ya kwanza inakuwa ni niyatul ibada. Unapotawadha uwe na nia kwamba natekeleza ibada. Hii ni ibada, hii sio mazoea, ni ibada. Kisha nia ya pili iwe kwamba natawadha kwa ajili ya nani? Ya Allah, sio maamuzi yangu. Ni kwa kuwa Mungu alishasema idha kumtum ila salati. Kwa hiyo siwezi kutawadha kwa sababu baba kasema au mama au nani, hapana, kwa ajili ya nani? Ya Allah. Kisha nia ya tatu iwe ni kwamba natawadha kwa kutii amri. Kuna kwa ajili na kutii, kwa kutii amri ya nani? Ya Mungu. Hizo zikikamilika tatu, ndio unaupatia uzu wako thawabu. Na hapo ndio ukimaliza ukafata suna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema, man tawaddaa wa ahsana alwudu, atakayetawadha na akatengeneza udhu wake vizuri, thumma qala, kisha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kwenye riwaya nyingine thumma qala, wakasema Allahumma ij'alni min at-tawwabina waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin. Ukiomba hiyo, Mtume anasema futihat lahu abwabul jannati thamania yadkhul fiha ayyuha sha. Ukiomba hiyo dua unafunguliwa milango yote minane ya pepo, unakuwa na haki na ruhusa ya kuingia peponi kupitia mlango nao utaka. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale kwenye kuyaelewa haya, wanapokuwa wanatekeleza udhu wayakumbuke, ili wautekeleze udhu wao vizuri na wapate ujira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.